Warahmatullahi wabarakatu. Karibu tena kwa Sauti ya Mwalimu. Ewe mwanajamii, leo nimetembelea Kisauni Youth Polytechnic. Naam, Kisauni Youth Polytechnic iliyoko hapa maeneo ya VOK hapa mpaka pale stage, hata stage mnaiona ni kama dakika 5 kutembea kutoka stage mpaka hapa. Hichi ni chuo cha zamani chasemekana kimefunguliwa tangu 1968, miaka mingi sana baada ya uhuru tu. Hichi chuo kilikuwa kimeshaanza kutoa mafunzo, na hichi chuo hakibagui. Kinachukua wanafunzi ambao wamemaliza class 8, wanafunzi ambao hawakufanya vizuri, ambapo vyuo vingi huwa vinakataa wanafunzi ambao wamepata maksi za chini, maisha yao hayajamalizika pale ambapo wamemaliza form 4 na wamepata E grade, wanawachukua hapa. Wanafunzi ambao wamepata alama ya D minus wanawachukua hapa, alama ya D. Almuhimu, hichi chuo kinafunza skills, kinafunza mtu kujisimamilia, wanafanya kazi za mkono tofauti tofauti. Kwa hivyo ungana nami leo nikiingia hapa ndani nikuoneshe zile kozi ambazo chuo hiki kinafunza, kozi za mtu kujiandika kazi na wengine ambao wanaweza kupata kazi za kuajiriwa. Lakini hapa badala ya kuacha watoto wabaki majumbani, na hapa kuna mahali ambapo watafunzwa hizi skills, alafu watapewa certificates ambazo zitawasaidia wao wenyewe. Wacha certificates, zile skills zitamfanya yule mtoto aweze kujisimamilia yeye mwenyewe. Kwa hivyo karibu Kisauni Youth Polytechnic. Tutaongea na mwalimu mkuu hapa na tutaongea na chair wa Board of Management, alafu pia nitawazungusha round muone yale mazuri ambayo Kisauni Youth Polytechnic wako nayo. Shukran, karibuni Kisauni Youth. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh, Madam Khadija. Haya, tuambie majina yako kamili.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatu. Majina yangu kamili ni Hadija Ali Abdallah.
Na Madam Khadija, hapa wewe ni kama nani?
Mimi hapa kama mwalimu mkuu, project manager Kisauni Vocational Training Center.
Na mashallah, hii Kisauni Vocational Training Center ni chuo ambao ni kimefunguliwa juzi ama kina miaka mingapi sasa?
Chuo cha Kisauni Vocational Training Center kina umri mkubwa ambao kilianza 1968 hadi sasa kimeenda kama around 50 years plus.
Wa, wa. Kwa hivyo hichi chuo kiko hapa tangu mwaka wa 1968.
Chuo kilianza majengo pale town, kikagura kule kwa sababu ya space, kikaja Kengeleni hapa kanisani and then kikashift kikaja hapa VOK.
Okay. Madam Khadija, hapa muna offer programs za gani? Degree, certificate, diploma ama?
Tuna offer certificate, diploma, tunafanya mitihani ya trade test, tunafanya mitihani ya KNEC na tunafanya hizi short courses ambazo ni certificate ya chuo ndani.
Okay. Sasa Madam Khadija, unaambia nini wanajamii kuhusu chuo chako? Una wanafunzi wa kutosha ama uko na nafasi?
Mimi kusema ya kweli, wanafunzi bado nawataka, nafasi iko tele na chuo changu kinatoa nafasi watu wote waje wasome. Na kufikia saa hii nashangaa ikiwa mtu hajui Kisauni Vocational Training pale iko, kwangu ni mshangao mkubwa, lakini chuo kimebobea, kinafundisha masomo kama yanayofuata. Tunasomesha ufundi wa mifereji, ufundi wa uwashi na ufundi wa takilishi na ufundi wa ushonaji, ufundi wa kusuka nywele na urembo. Tuna ufundi wa upishi pia na umeme na ushonaji na motor vehicle ambao ni ufundi wa magari.
Mashallah. Haya, shukran sana Madam Khadija. Na kwa wazazi tutawahimiza mulete watoto wenu hapa Kisauni Youth Polytechnic. Mnasema uko na wanafunzi wangapi sahi hapa?
Kwa wakati huu tulionao hivi sasa, kidogo kwa matatizo ya economy, wanafunzi wameshuka kwa ukweli, bila kuficha, lakini wanafunzi tulionao mpaka sasa kufikia saa hii ni kama 400 hivi na 50.
Okay, na mko na nafasi kwa wanafunzi wapya?
Bado tuko na nafasi, bado tunachukua mpaka saa hii.
Okay, shukran sana Madam Khadija. Shukran.
Asante sana.
Rahmatullahi wabarakatu. Hatuambie kwa majina.
Waalaikum salam warahmatullahi taala wabarakatu.
Naam.
Naitwa Athman Omar Chai.
Wewe ni nani hapa Kisauni Youth Polytechnic?
Mimi ni board chairman hapa Kisauni Youth Polytechnic.
Naam.
Naam.
Tuambie kama board chairman wa Kisauni Youth Polytechnic, mnachukua wanafunzi wa marks ngapi?
Kwanza sisi tunachukua wanafunzi wote generally, lakini kila mtu maksi alizonazo ndio zinamuingiza katika kiwango atakachosoma. Kwa mfano, aliyetoka darasa la 8 na aliyepata E au D minor atasomea artisan au asomee NITA afanye trade test. Alipata D plus kwenda mpaka C labda anaweza kufanya craft. Alipata C plus ataweza kufanya diploma kwa upande wa business na hospitality.
Oh, kwa hivyo hata wale waliomaliza darasa la 8 mnawapokea?
Tunawachukua
Okay.
kwa sababu hapa tunapeana kazi za mikono. Sasa ikiwa kijana mwenyewe amependa kwa mfano kuwa fundi wa umeme wiring, akija hapa atafundishwa na ataijua kazi.
Na alafu mnafanya mitihani gani hapa?
Ndio hivyo ninakwambia mitihani tunaofanya ni ya NITA, National Industrial Training Authority. Tunafanya na mitihani ya NEC, na katika ile business department wao wanafanya NEC na CASME.
Okay. Alafu na intake ni mwezi gani kama mtu ataka kuja kujiunga na nyinyi?
Intake yetu ni mara tatu kwa mwaka, January, May na September.
Oh, kwa hivyo saa hii mnangojea kuchukua wanafunzi wa September intake.
Intake, yeah.
Na wanafunzi wakitoka hapa huwa wanaajiriwa huko nje ama wanajiajiri?
Vyovyote vile vyafanyika kwa sababu wakati wakisoma pia wanafundishwa biashara. Kwa hiyo akitoka ana ujuzi wa kujianzishia biashara yake mwenyewe kama yuwaweza, na kama hawezi basi ataandikwa. Lakini kabla haijafika hapo, wakimaliza training tunawapeleka attachment katika sekta mbalimbali kulingana na kozi aliyoisoma.
Oh, okay.
Sasa tara katika kule alikopelekwa kwa attachment, tena itakuwa bidii yake mwenyewe. Akiwa mkakamavu ndio kwa sababu ya kuandikwa kazi.
Oh, kwa hivyo mnawajenga waweze pia kujisimamilia wenyewe, wafungue biashara zao wenyewe, maanake siku hizi ajira zina changamoto.
Wenyewe kabisa zao. Ajira ni kame. Kwa hiyo pia wakati wakisoma wanasomeshwa hilo somo la biashara, haswa hawa wanaofanya artisan na craft.
Oh. Na craft course. Una ujumbe gani kwa wanajamii?
Mimi nawaambia hivi jamii yetu ya Mombasa na pwani kwa jumla kwamba ni vijana wengi hawaji hapa kusoma, labda wanabakia mitaani, lakini wengine pia wana ile labda hawajui chuo kiko wapi. Chuo chetu cha Kisauni kiko hapa VOK, karibu na hall ya county hapa. Kwa hiyo mimi nawaomba wazazi, nawaomba vijana, njooni muitumie hii nafasi, kwa sababu kama mimi mjamii wa hapa Mombasa, mara nyingi nasikia wivu wanakuja jamii ya kutoka mbali kuja kusoma, na sisi wenyewe jamii hapa hapa Mombasa hatuitumii chuo chetu.
Okay. Shukran sana, wanajamii wamesikiza na wataitika mwito wako. Shukran sana. Haya, mwanajamii, tuko hapa bado katika Kisauni Youth Polytechnic. Hapa ni upande wa saloon, wale ambao wanafunzwa saloon and hairdressing and beauty therapy. Wako na vifaa vya kutosha kama unavyoona, ni kama saluni ya kawaida. Kwa hivyo wale ambao wanapendelea kujisomea kuhusu mambo ya kujipamba, mambo ya kusuka nywele, wako na vifaa na walimu walobobea. Kwa hivyo hapa niko katika department hii ya beauty and hairdressing. Jamii, ufundi mwingine huu kwa wale ambao wanataka kazi ya useremala ama carpentry. Unaona vile vifaa walivyonavyo hapa, ndio wanafunzi wanafunzwa Kuundaunda viti, meza na vitu vingine vya mbao. Vifaa viko hapa. Leteni watoto wenu wafunzwe na walimu ambao wamehitimu kabisa. Akitoka hapa ima ataajiriwa ama atajiajiri. Zaidi ajiajiri mwenyewe, kwa nini ajiriwe? Kwa hivyo hapa tuko katika karakana ya carpentry, si pengine ni Kisauni Youth Polytechnic. Kazi kwako mwanajamii. Niko katika karakana nyingine, department nyingine hapa ya painting na sunwriting. Hapa wanafunzwa kupaka rangi na wanafunzwa mambo ya sunwriting. Unaona zile matatu huwa zinaandikwa andikwa vitu hapo kwa matatu. Hapa wanafunzwa kupaka rangi nyumba. Unaona madebe ya rangi. Kila kitu ni paka ufunzwe, sio kubahatisha. Kama unataka kujiajiri we mwenyewe mpakaji rangi ama mchoraji wa matatu, vifaa vyote wako navyo hapa. Kwa hivyo hapa tuko bado Kisauni Youth Polytechnic. Kwa hivyo ikiwa interest yako iko hapa, vifaa viko, walimu wako, uje ufunzwe, ukitoka hapa au uko sawa. Mwanajamii, hapa ni department nyingine ya tailoring and dressmaking. Tunaona hivi vyerehani vya kisasa, wanafunzi hapa wanafunzwa mambo ya kushona. Kwa hivyo facilities umeona we mwenyewe, wako na workshop mbili za mambo ya kushona na verehani vya kisasa. Kwa hivyo hakuna sababu, ikiwa wewe unapenda mambo ya kushona, njoo hapa ufunzwe na wataalamu upate kufungua duka lako la kushona. Nami saa hii niko idara nyingine hapa ya ufundi wa mifereji na paipu ama tunaita plumbing. Hii karakana yao hapa wana vifaa mashallah. Na wanafunzi wanapotoka hapa huwa wamehitimu kikamilifu kufanya kazi ya plumbing. Kazi ya mkono haitupi. Ima ataandikwa kazi katika kampuni kama plumber ama ataweza kufungua mwenyewe biashara yake ya plumbing. Si kwengine ni hapa Kisauni Youth Polytechnic. Kwa hivyo tuchangamke, tuje tujifunze kazi za mkono badala ya kukaa vibarazani na kuingilia katika uhalifu. Saa hii dunia imeenda skill based. Karibu Kisauni Youth Polytechnic. Kuna computer courses pia hapa. Siwezi kupiga labu nzima maanake kuna wanafunzi wameketi hapa na singependa kuwababaisha wako katika masomo, lakini hapa niko katika karakana ya computer. Kwa hivyo wako na programs, computer packages na computer programs, artisan, craft na diploma. Inapatikana hapa Kisauni Youth Polytechnic. Jamii, tuko katika karakana hapa ya kufunza wanafunzi masala ya CCTV na vipi wanaweza kutengeneza pale zinapoharibika. Si unaona chuo kiko na kozi nzuri nzuri, kozi za kisasa. Kampuni nyingi zimeweka CCTV. Kwa hivyo zile CCTV zitakapokuwa zinaharibika, hapa tunafunzwa wanafunzi wanapohitimu nao wanaandikwa na wanaajiriwa katika ama wanajiajiri ili kutengeneza hizi mashini za CCTV. Bado tuko katika Kisauni Youth Polytechnic. Haya mwanajamii, hapa ni mahali ambapo wanafunzi wanafunzwa welding ama mafundi wa vyuma, wale ambao wanachomelea vyuma. Naona wako na facilities hapa, wanachomelea vyuma. Pia unaweza ukaajiriwa hapa ama ukajiajiri mwenyewe. So hapa bado tuko Kisauni Youth Polytechnic. Angalia facilities walizonazo na hizi program, kumbuka zinaanza kutoka wale waliomaliza class 8, waliomaliza form 4, waliopata alama ya D ama E. Hapa hapa watakuja wanajifunza, inategemea interest ya mwanafunzi mwenyewe. Katika idara nyingine hapa ya building and construction, tunaona matofali hapa. Hapa wanafunzi wanafunzwa building and construction, inaanza artisan, kuna craft hapa, wanafunzwa hapa ujenzi. Tunaona hizo hapa wako katika kufunzwa, wameanza kujenga jenga hapa. Hii vifaa vya ujenzi na kadhalika.
Hata unaona kuna msichana hapa pia anajifunza ujenzi. Kwa hivyo si watoto wa kiume peke yake. Hapa ni Building and Construction Department, Kisauni Youth Polytechnic.
We also have service na tuko na housekeeping.
Okay. Haya, hapa mwanajamii, wale ambao wanataka kujifunza masala ya mapishi, housekeeping, wale wanaofanya kazi katika mahoteli, na wale ambao wanataka kufanya mambo ya mapishi ya aina yote, baking. Kama unataka baadaye ufungue bakery yako ama uajiriwe ama ujiajiri. Kwa hivyo hapa kuko na department nzima na vifaa viko vya kukukuza, ima uandikwe kumbuka, ama ujiandike. Hapa hapa Kisauni Youth Polytechnic wako na grade test hapa ya mambo haya ya upishi na housekeeping. Wako na certificate program, craft certificate na artisan certificate hadi diploma. Ha? Usiseme ulikuwa hujui chuo kiko. Chuo hichi hapa kiko hapa Kisauni VOK, hapa hapa jijini Mombasa. Kwa hivyo ikiwa uko na kipaji cha mambo ya kupika ama uko na interest, hapa ndipo njoo upate kufunzwa na wataalamu, upate kujisimamia mwenyewe maishani. Maisha magumu jamani, mpaka uwe na skills ndio upate kujisimamia. Mwanajamii, sasa niko katika karakana ya electrical, masala ya stima ama spaki. Hapa wanafunzi unaona wanajifunza mambo yote kuhusu electrical installation ama wengine wanaita electrical engineering. Kwa hivyo yote haya unaona kuko na facilities za kutosha kujifunza. Ima kumbuka, najirudia nikijirudia, uandikwe kazi ama ujiajiri mwenyewe, na raha ya siku hizi ni ujiajiri mwenyewe. Kwa hivyo yote haya yanapatikana katika Kisauni Youth Polytechnic. Hapa ndipo mafundi hufunzwa waje wajenge taifa na wao. Wanajamii, niko karakana nyingine, unit nyingine hii kwa wale ambao wanataka kujifunza refrigeration and air conditioning. Unaona mafriji hapa wanafunzi, na nimekutana hapa na wasichana pia wanajifunza refrigeration and air conditioning, wale ambao wanatengeneza AC ikiharibika ama friji ikiharibika, basi hapa wanapikwa hapa Kisauni Youth Polytechnic, wanapikwa, wanafunzwa na walimu ambao wanaelewa wanafanya nini, hawabahatishi hapo. Ukitoka hapa unaajiriwa ama unajiajiri. Kwa hivyo hapa tuko, mambo ni kazi ya mkono. Tumeenda kazi ya mkono sasa, refrigeration and air conditioning, mafundi wanatoka hapa. Mimi sasa niko katika department ya mechanical engineering. Pia hapa waliomaliza class 8, wale waliomaliza form 4 ambao marks zao kidogo ziko chini, hapa wanafunza kuwa ma mechanics, na unaona hivi ni vifaa ambavyo hichi chuo viko navyo kuwapika na kuwaeleza. Hapo ni magari na vifaa tofauti tofauti kumkuza ule mwanafunzi katika masala ya mechanical engineering. Kwa hivyo ni hapa hapa Mombasa, sorry, Kisauni Youth Polytechnic. Mie hapa pia wako na kozi za marine, eh? Kozi tofauti tofauti za marine. Kuna marine, mambo yote ya blue economy yani. Wako na marine plumbing, marine electrical, wako na hospitality, yani wale ambao wanataka kwenda kufanya kazi katika meli. Hapa wanawafunza logistics, wanafunza security. Kwa hivyo wale ambao wako na azma ya kwenda kufanya kazi katika ulimwengu wa maji, yani katika mambo ya bahari, katika hizi cruise ships, hapa wako na mafunzo hayo pia. Ni hapa hapa Kisauni Youth Polytechnic. Jamii, tusitafute sababu. Mtoto vile alivyojaliwa maksi kupata, basi ndio majaliwa yake. Ikiwa mtoto hakufanya vizuri, amepata alama ya chini, alama ya E ama alama ya D ama alama ya D minus, Hapa wanachukua. Kwa hivyo usitafute sababu watoto maisha yao kuyakatiza na kuwafanya baadaye wanakuwa ni wahuni, watu ambao hawana nyuma hawana mbele. Kisauni Youth Polytechnic iko tayari hapa kumpokea mtoto wako alama yote aliyopata, na ikiwa ni drop out, labda alimaliza class form 1 akatoka shule, lakini sasa hafanyi kitu, unaweza kumleta hapa aje asome. Ama pengine alimaliza darasa la 8, ni mtoto wa kike, ni mtoto wa kiume, mlete hapa Kisauni Youth Polytechnic naye apate kupata zile skills kutoka kwa wataalamu, aweze kujisimamia mwenyewe. Kwa hivyo nawahimiza hapo nje kwenye jamii, tuchukulie hili swala la elimu kuwa ni swala muhimu. Elimu si kwenda university peke yake. Hichi ni chuo ambacho kinamfunza mtoto wako skills ama ujuzi, ujuzi ambao utamsaidia yeye kujenga maisha yake na wewe. Maanake mtoto pale atakapokuwa amekuwa ni mkora ama ni muhuni, mtoto ambaye anazurura zurura mitaani, baadaye akiwa ataharibika, jukumu litakuja kwako, stress yote itakuja kwako. Kwa hivyo mlete mtoto hapa afunzwe, apate hizi skills na yeye angalie maisha yake, apate kukua. Kuvunjika mwiko sio mwisho wa upishi. Kusoma si lazima mtoto apate A, hata mtoto wa E ana haki ya kuangaliwa na haki ya masomo. Umemlea tangu pale ni mdogo, sasa mlete hapa, kule kupata E basi isiwe ndio mwisho wa maisha yake. Ako na nafasi na anaweza kujiajiri akapata mshahara zaidi ya yule ambaye ako na degree. Shukran. Naam, mwanajamii, nishakuonesha Kisauni Youth Polytechnic iliyoko hapa Kisauni Sub County, hapa VOK, sio mbali na barabara, ni dakika kama 5 kutoka barabarani. Watoto wengi wako huko nje hawajui hata hiki chuo kiko, na hichi chuo kiko hapa hapa Mombasa, kimejengewa sisi, kimejengewa hawa watoto ambao wanatairika tu. Njoo uje ujionewe mwenyewe. Mwalimu mkuu ama manager amezungumza na wewe, Madam Khadija, BOM amekueleza ya ziada. Ikiwa una maswala zaidi, kwa hisani yako njoo hapa Kisauni Youth Polytechnic uje ujioneshe. Hakuna ujue zaidi, hakuna kitu ambacho hapa hawafunzi. Nakumbuka hawabagui. Alomaliza class 8 lakini hakuendelea kwa sababu moja ama nyingine, hapa anakubaliwa. Alomaliza form 4 akapata grade ya E, hawakufukuzi hapa. Ama amepata grade ya D minus, ama anataka kuja hapa kufanya craft courses, ama anataka kuja kufanya diploma. Nimewazungusha, nimewaonyesha kwa kiasi kidogo vipi mambo yanaendelezwa hapa, course tofauti tofauti ambazo ziko hapa. Kwa hivyo kazi ni kwako ewe mwanajamii, usiwache mtoto abaki nyumbani alafu baadaye kubadilikie awe jambazi. Mlete hapa mtoto wa kike ama mtoto wa kiume, hawana boarding facilities, hapa ni day. Karibuni Kisauni.